Kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali kutoka Jay Media TZ kwa kubofya subscribe chini ya video hii na kisha alama ya kengele. Asante.
Zaidi shule zilizofanya vizuri zaidi kitaifa, utabaini kwamba shule bora kitaifa 10 ni hizi zifuatazo. Ya kwanza iliongoza wenzake ni shule ya Kisimiri, hii iko Arusha. Ya pili ni Fedha Boys, iko Dar es Salaam. Ya tatu Alliance Girls, hii ipo Mwanza. Ya nne Fedha Girls, hii ipo Dar es Salaam. Ya tano ni Tabora Boys, iko Tabora. Sita Marian Boys, ipo Pwani. Saba Kibaha, iko Pwani. Ya nane Mzumbe, iko Morogoro. Ya tisa Ilboru, iko Arusha, na ya 10 Tandahimba, iko Mtwara. Lakini vile vile shule 10 za mwisho kitaifa ukiziangalia, ukizisoma kwa kuanzia chini kabisa, kuna ya kwanza kabisa ya mwisho ni Mpendae, iko Unguja. Ya pili toka mwisho Benibela, iko Unguja. Inayofuata kutoka mwisho Tumekuja, iko Unguja. Ya nne ni Green Belt Boys, iko Kilimanjaro. Ya tano ni Jang'ombe, iko Unguja. Ya sita ni Kiembe Samaki, iko Unguja. Ya saba ni Tanzania Adventist, hii iko Arusha. Ya nane Al Hassan Girls, iko Unguja. Ya tisa ni Azania, iko Dar es Salaam. Ya 10 ni Lumumba, iko Unguja. Lakini tujaribu kuangalia matokeo haya. Tukiangalia matokeo haya na kuchambua watahiniwa waliofanya vizuri zaidi kwa kuwapanga kuanzia mtahiniwa wa kwanza hadi wa mwisho, utabaini kwamba watahiniwa bora 10 kitaifa kwenye masomo ya sayansi ni hawa wafuatao. Kuna Hassan Bakari Gwai kutoka Tabora Boys, Mohamed Ali kutoka Fedha Boys ni wa pili, watatu Joshua Zumba kutoka Uwata, nne ni Ntahondi Ernest kutoka Mzumbe, watano ni Kastori Munishi kutoka Mzumbe, sita Zakaria Weston Mwaipula kutoka Ilboru, saba ni Deogratias Manjamila kutoka Mzumbe, nane Margaret Kakoko kutoka Marian Girls, tisa Betha Mbuyamu St. Mary's Mazinde Juu, na wa 10 katika mikondo hii ya masomo ya sayansi ni Silaj Imani Andrea kutoka Fedha Boys. Tukiangalia vile vile watahiniwa 10 bora kitaifa katika masomo ya biashara ni hawa wafuatao. Wa kwanza ni Jafet Lawrence kutoka Tusime, wa pili Juliana Elias Malupindi kutoka Weruweru, tatu Arnold James kutoka Umbwe, nne ni Halima Abdalla Kulava kutoka Almuntazir Islami, tano Frederick Jonas Laiza kutoka Juhudi, wa sita ni David Swai kutoka St. Joseph Cathedral, wa saba Albertina Mela kutoka Kazima, nane ni Lucy M. Sanga kutoka Alpha, tisa James Albanius kutoka Kibaha, na wa 10 Musa S. Ambika kutoka St. Joseph Cathedral. Lakini pia tukiangalia watahiniwa waliofanya vizuri 10 bora kitaifa katika masomo ya lugha na sanaa ni hawa wafuatao. Wa kwanza ni Edith Msenga kutoka St. Mary's Mazinde Juu. Wa pili ni Boniface Edward Kajaba kutoka Manovu Lutheran. Tuna watatu Elikana Simon kutoka Punzewe. Nne Emmanuel Msabi kutoka Kisimiri. Tano Straton Hanest Ngowi kutoka Uru Seminari. Tuna Leonard Bizimana, huyu ni wa sita kutoka Milambo. Emmanuel Timoteo Gewe wa saba kutoka Mpwapwa. Tuna Zuhura Abdalla Fedha Girls, huyu ni wa nane, na wa tisa Shams Aziz Salum kutoka Lizewa Seminari, na wa 10 Edith Rafael Mgina kutoka Bigwa Sisters. Wanahabari, tathmini ya awali ya matokeo haya Inaonyesha kwamba ukiangalia ufaulu wa jumla katika mtihani wa kidato cha sita unaonyesha kushuka kidogo kwa ufaulu kwa asilimia 0.93, ambapo mwaka 2015 ufaulu ulikuwa asilimia 98.87, wakati mwaka huu 2016 ufaulu umekuwa asilimia 97.94. Hata hivyo, ubora wa ufaulu unazidi kuimarika kwa kuwa idadi ya watahiniwa waliofaulu kwa daraja la kwanza, la pili na la tatu, yani waliofaulu vizuri, idadi hiyo imeongezeka kwa asilimia 3.72 ikilinganishwa na asilimia 89.41 mwaka 2015 na asilimia 93.13 kwa mwaka huu 2016. Baraza la Mitihani la Tanzania litafanya uchambuzi wa kina wa matokeo haya kwa kila somo na kutoa taarifa na machapisho mbalimbali yanayohusu jinsi watahiniwa walivyofanya katika masomo mbalimbali, machapisho ambayo yatawasilisha katika shule zetu kwa ajili ya kuboresha ufundishaji na ujifunzaji shuleni.